Wahariri wanasema nini leo?
Leo wanazungumzia juu ya mgogoro wa nchini Kenya na mustakabali wa Ujerumani baada ya kufanyika uchaguzi mkuu. Lakini tunaanza na maoni ya gazeti la Die Tageszeitung juu ya matukio ya nchini Kenya ambako majeshi ya usalama ya nchi hiyo bado yanaendelea kupambana na magaidi wa Al-Shabab waliolivamia jengo la duka mjini Nairobi. Mhariri wa gazeti hilo anasema Waislamu wenye itikadi kali wanazidi kuziumbisha nchi za Afrika, lakini nchi za Afrika zitaendelea kupambana na watu hao.
Mhariri wa gazeti la Die Tageszeitung anatilia maanani kwamba jumuiya ya kimataifa sasa imeshazoea kuona nchi za Afrika moja baada ya nyingine ikiumbishwa na makundi ya magaidi. Kwanza ilikuwa Somalia na baadaye ikafuatia Mali. Mhariri huyo anasema shambulio la magaidi wa Al-Shabab katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, linalenga shabaha moja, kuipeleka vitani nchi ya Kenya. Gazeti la Dobel na Anzeige linazungumzia juu ya kupigwa marufuku kwa chama cha Udugu wa Kiislamu nchini Misri na linasema
Hatua hiyo haitayatatua matatizo ya Misri, ni tabaini yake. Mfarakano wa nchi utazidi kuwa mkubwa. Misri inahitaji mdahalo, na kwa hivyo kuwapiga marufuku Udugu wa Kiislamu maana yake ni kuiziba njia ya mdahalo.
Na sasa tugeukie katika masuala ya ndani. Gazeti la Sächsische linazungumzia ushindi wa kansela Angela Merkel katika uchaguzi mkuu wa Ujerumani, lakini mhariri wa gazeti hilo anaeleza kwamba ushindi huo ulinywea siku moja tu baada ya kutangazwa. Mhariri huyo anafafanua.
Baada ya ushindi wa kihistoria, sasa Merkel anakabiliwa na mtihani wa kuunda serikali, lakini hawezi kuiunda serikali hiyo na chama cha Kijani. Hana njia nyingine ila kuwakaribisha wapinzani wakuu, yaani chama cha Social Democratic, na kuunda mseto mkubwa.
Gazeti la Westfalenblatt linaiunga mkono hoja hiyo kwa kusema
Dalili zote zinaonyesha kwamba serikali ya mseto mkubwa itaundwa baina ya vyama vya kihafidhina vya Christian Democratic Union, Christian Social Union na chama cha Social Democratic. Lakini wananchi wa Ujerumani wanasubiri kwa hamu kuona jinsi masuala ya kodi na mishahara ya kima cha chini yatakavyotatuliwa.
Asante sana Abdu Mtulia kwa hayo machache yaliyoandikwa na wahariri wa magazeti ya hapa Ujerumani.